Ni juma lingine tena tukiwa katikati au tukiwa tunaelekea miisho ya robo hii ya tatu, robo ya kitabu cha Marko. Kimekuwa ni kitabu ambacho kimekuwa ni cha kipekee, ni kitabu ambacho kimetufundisha mambo mengi, lakini zaidi ikiwa ni kumjua zaidi Kristo. Katika juma lililopita, mtazamaji, nikumbushe tu kwa uchache, tulikuwa na somo linalosema kuwafundisha wanafunzi sehemu ya kwanza. Na wiki hii tunaendelea na sehemu ile na kichwa cha somo kinasema kuwafundisha wanafunzi sehemu ya pili. Pole kwa changamoto ambayo tumekabiliana nayo, tumeshindwa ku-upload masomo yetu kwa wakati, ila nipende kuomba utayari wako kusikiliza hata kwa siku ya leo hichi ambacho tutakuwa tukikupatia kitakuwa ni kwa muda kidogo, lakini tutajaribu kutoa summary ya somo la wiki nzima kwa pamoja. Karibu sana ujiunge na kipindi hiki. Ni kipindi ambacho kinakujia wewe kupitia YouTube channel ya Sakina kila usiku wa saa 2. Basi nikukaribishe katika ombi la ufunguzi. Basi na tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa ulinzi wako. Tunasema asante kwa nafasi na fursa nyingine uliotupatia ya kuweza kulijadili neno lako. Tunakwenda kuanza kujadili machache. Karibu ukatufundisha yaliyo sawa na mapenzi yako, ni katika jina la Yesu, amen. Kuwafundisha wanafunzi sehemu ya pili. Kuwafundisha wanafunzi sehemu ya pili. Fungu letu la ukariri la juma hili zima linatoa kitabu cha Marko 10 fungu la 45, nalo linasema, kwa maana mwana wa Adam naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Kwa maana mwana wa Adam naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia kwa wengi. Katika juma lililopita ndipo ambapo hili somo la leo linapoanzia. Juma lililopita tuliona namna gani Yesu alijaribu kuuliza wanafunzi wake huwa wanamwona vipi na wanamtambua kama nani, na pengine wakizungumzia Masihi ajaye au mfalme ajaye walihisi ni wa namna gani, au kiongozi wao mkuu atakuja kuwa wa namna gani. Yesu alitamani kupata kujua wao wana mitazamo gani juu ya ujio wake, na ndipo ambapo wanajaribu kuongea na wanafunzi, na wanafunzi wanaonekana walikuwa tu after position na vitu kama hivyo ambavyo vilionekana wao kuwa navyo. Hiyo ilikuwa katika katika juma lililopita. Na juma hili linaloendelea ndipo ambapo fungu letu linaendelea, Yesu akizidi kusisitiza ni kipi ambacho kilikuwa kimemleta halisi, na kwa ufupi kinaweza ikawa kinagusa hata viongozi tulionao. Fungu linasema, kwa maana mwana wa Adam naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Kwa ufupi, katika tu hili fungu la ukariri tunatoka na uhalisia wa kwamba kiongozi yoyote au mtu yoyote mkuu, yeye hawi au hawepo kwa ajili ya kutumikiwa, bali yeye kutumika na watu wengine wapate kufaidika kupitia yeye. Hicho ndicho ambacho wanafunzi walikuwa hawakifahamu. Sasa haya, katika juma hili tunakwenda kuona masomo mengine tena ambayo machache yalizungumziwa katika juma lililopita, nao mengine yanazungumziwa katika hili juma linaloanza, masomo ambayo yanawanyenyekeza watu na kuwafanya wanafunzi wa Yesu kudumu katika wanafunzi, kudumu katika kujinyenyekeza, kudumu katika kutoa huduma mbalimbali za Mwokozi. Kwa hiyo juma hili tutaendelea na Marko sura ya 10. Tutajifunza visa mbalimbali, visa ambavyo vitatoa mwelekeo na mafundisho ambayo yalikuwa ni ya muhimu ya Yesu kuyatoa, ikiwa tu alikuwa anaelekea, alikuwa anajaribu kuwatengenezea fikra na mawazo wanafunzi wake kwamba yote ambayo alikuwa anawaza yalikuwa ni bure isipokuwa wokovu na ambao ni msalaba ambao pia alikuwa anawaelezea. Katika sura hii ya 10 ya Marko kuna visa mbalimbali, na visa hivi vinaleta mafundisho kadhaa, ikiwa ni fundisho la ndoa, lakini pia namna gani watoto ni wa muhimu kwetu na namna gani ya kuwafanyia malezi. Nisipoteze muda mwingi sana katika kutoa maelezo, labda ningependa kualika mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki bora, kipindi cha Lesoni juma hili, tukiwa tunaelekea kuianza siku ya Jumapili. Na ndugu Brian, karibu kwa siku ya Jumapili.
Naam, asante mwenyekiti. Nikushukuru kwa muhtasari ambao umetupa wa wiki nzima. Kimsingi somo la wiki hii limelenga kuwa mbaraka kwetu, na siku ya leo nitaizungumzia siku ya Jumapili katika somo la wiki hii. Somo la Jumapili limejikita sana katika kitabu cha Marko sura ya 10 kuanzia fungu la kwanza hadi fungu la 12. Na linajaribu kuelezea Mafarisayo wanapoenda kumhoji Yesu kuhusu swala la talaka na uhalali wake. Nitasoma baadhi ya mafungu katika sura ya 10 hiyo. Nitasoma kuanzia fungu la 3 ambaye anasema, naye akajibu akawaambia, Musa naanzia fungu la 2, basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe huku akimjaribu? Naye akajibu akawaambia, Musa aliwaamuru nini? Wakasema, Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu Aliwaandikia amri hii, lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Hata nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza habari ya neno hilo, akawaambia, kila mtu atakayemwacha mkewe na kumwoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini. Yesu anajaribu kuwaelezea Mafarisayo juu ya mpango wa Mungu juu ya ndoa, na hao hoja yao kuu ni kujaribu kutetea swala la talaka. Ukijaribu kuangalia baadhi ya makundi ya Mafarisayo, wakiwemo ambao walikuwa wanamfuata mwalimu ambaye alikuwa anafahamika kama Hillel, ambaye ndiye alikuwa rabi wa kipindi hicho, walikuwa wanajaribu kuzingatia sana swala la utoaji wa talaka. Walikuwa wanafanya swala la talaka linakuwa rahisi na wanaweza wakamwacha mke kwa jambo kutokana na jambo lolote. Na sana walipenda kutumia kitabu cha Kumbukumbu la Torati fungu la 14 ambayo inasema, fungu la kwanza hadi la 4, Kumbukumbu la Torati, ambayo ukiangalia inasema Kumbukumbu la Torati sura 24 fungu la kwanza inasema, mtu akisha kutoa mke kwa kumuoa, asipopata kibali machoni mwake, kwa kuwa ameona neno ovu kwake, na amwandikie hati ya kumwacha, akamtilie mkononi mwake na kumtoa katika nyumba yake. Naye akisha kuondoka katika nyumba yake, anaruhusa kwenda akawa mke wa mtu mwingine. Haya ni maelekezo baadhi ya Musa ambayo alikuwa anawatoa kwa wana wa Israeli. Lakini Yesu anajaribu kuwauliza kwamba, anawarudisha kwenye misingi na kuambia kwamba sio mpango wa Mungu watu kutalakiana, wala sio mpango wa Mungu watu kuachana. Mpango wa Mungu katika ndoa ni watu hawa kutengana tu, kinachoweza kuwatenganisha ni kifo. Ndio maana Yesu anawaambia kwamba msije mkatengana kwa jambo lingine, na alichokiunganisha Mungu mtu asije akakitenganisha. Anajaribu kutengua kile ambacho Mafarisayo walikuwa wanadhani kwamba Musa amewaagiza. Musa anafanya hivi, Yesu anawaambia ni kutokana na ugumu wa mioyo wa watu. Anarudisha kwenye mpango halisi wa Mungu wa ndoa, ni kwamba mtu mwanaume na mwanamke watawaacha wazazi wao na wataambatana nao, watakuwa mwili mmoja. Ndio mpango wa Mungu kwa ajili ya ndoa. So somo la juma hili kwa upande huu wa siku ya Jumapili, Mungu anajaribu kutukumbusha kanuni ya msingi ya ndoa. Sio mpango wa Mungu kuwa na talaka kama ilivyo kwa siku hivi za sasa hivi. Tunaona talaka ni nyingi, lakini Mungu hana mpango, wala sio mpango wa Mungu kwamba watu watalakiane. Hapana. Yeye lengo lake ni ndoa iendelee kusimama imara wakati wote watu wawili wanapokuwa pamoja. Asante mwenyekiti.
Asante sana ndugu Brian. Kwa ufupi, mtazamaji unayetufuatilia katika hii siku ya Jumapili, Mungu anajaribu kutukumbusha kwamba familia au ndoa ilikuwa ndio source pekee ya furaha kwa mwanadamu, na wakati anaitengeneza alitegemea na alitamani mwanadamu au wanadamu hawa wawili wanaoungana wawe ni furaha kwa each other, tunasema kwa wao wenyewe, wawe ni furaha, mmoja awe furaha kwa mwingine na mwingine awe furaha kwa mwingine. Na hicho ndicho ambacho alikitem kama mbingu ndogo, familia inavyokuwa bora. Kwa anachokifanya shetani ni nini? Anachokifanya shetani ni kujaribu kuondoa ile happiness ambayo Mungu yeye alitamani watu wake wawe nayo. Na ukweli ni kwamba makanisa yetu siku hizi yanasambaratika, yanakuwa na gap kubwa between hata wazee na vijana, between washiriki na washiriki, na uhakika ni kwamba tu ni kwa sababu familia zetu hazina msingi wa neno la Mungu. Kwa sisi tukifahamu msingi wa neno la Mungu na tukajua namna gani tunaweza tukampinga shetani anapotuletea hali ya kutokuwa na furaha nyumbani, tunakuwa tumejitahidi kwa asilimia nyingi kuokoka na kutengeneza ile mbingu ndogo ambayo Mungu alitamani tuwe nayo. Nikusihi mtazamaji unaotufuatilia kupitia somo la siku ya leo, familia yako ikapate kuboreka. Katika siku ya Jumatatu tunaye dada Gwantwa, karibu tuambie machache.
Asante, asante mwenyekiti. Somo la Jumatatu, Yesu na watoto. Tunaona kwanza tangu somo lililopita tumeongelea kuhusu watoto. Yesu aliwataja watoto pale alipokuwa anasema kwamba mtu anayetaka kuwa mkubwa, yani anayetaka kuwa mkubwa lazima awe kama mtoto. Lakini pia alisema kwamba tusiwakoseshe watoto, yani kuna vitu ambavyo tunaweza tukawa tunawakosesha hawa wadogo, na ndo akasema ni afadhali mtu ajifunge jiwe la kusagia ajitupe kwenye maji kuliko kuwakosesha hawa watu wadogo, watoto. Kwa hiyo tunaona yani Yesu ametumia maneno makali sana hapo, na hata pia tunaona sasa hapa kwenye Marko 10 mstari wa 13 na 16 hadi 16 Kuna maneno mengine ambayo ni makali sana tunakutana nayo ambayo anasema kwamba basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse. Wanafunzi wote wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amin nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Akawakumbatia, akawaweka mikononi mwake, akawekea mikono yake juu yao, akawabarikia. Kwa tunaona hapa ni sehemu nyingine ambayo tunaona hii ni sura ya 10. Tunaona sura ya 9, yani hapo ni kwamba alitoka kuambia maneno yale makali kwamba hawa watoto wadogo, yani bora ujifunge jiwe la kusagia kuliko uwakoseshe. Au hawa watoto wadogo, ukitaka uwe mkubwa lazima uwe kama mtoto mdogo. Yani katoka kuambia hivyo, tunaona tena kwenye sura ya 10 wanafanya yani ni kama vile hawajaelewa. Na ni kitu ambacho of course tumekutana nacho tangu tulivyoanza ile soni kwamba kuna ile kwamba ni kama vile walikuwa hawaelewi haya mafundisho. Na hili ni somo ambalo tunaona kwa Mungu ilikuwa ni important, ilikuwa ni muhimu sana kwamba walielewe hawa watoto wana nafasi gani. Yani nafasi yao ni kubwa kama ya kwao, cha kwanza. Alafu pia ni yani hawa watoto wadogo, yani hapa pia walikuwa ni kama vile wanawakosesha sasa. Walikuwa wanakuja wasikie Yesu anasema nini, wapate na wawe na nilimi baraka, wawepo tu kwenye hiyo sehemu, yani wajifunze kitu chochote, yani wanafurahia tu kuwepo hapo, lakini walikuwa wanakoseshwa. Yani ile tu kuwatoa hapo sehemu hiyo tayari walikuwa wanakoseshwa. Na pia tumeona kwenye somo lilopita la wiki iliyopita kwamba hawa watoto wadogo sio tu hawa watoto ambao tunaona pia hata wale watu ambao ni wahitaji tuseme kiroho na hata pia kijamii, yani hawa watu pia ni kama watoto wadogo. Na ndio maana Yesu anatoa mfano wa kwamba lazima mtu awe kama mtoto mdogo ili aweze kurithi ufalme wa Mungu. Lazima mtu awe kama mtoto mdogo ili aweze kuwa mkubwa zaidi ya wote. Somo la wiki hii kwanza nilichoona ni kwamba anataka wanafunzi wake, yani anachojaribu kuwafundisha ni kwamba lazima wawe kwenye mode ya save. Yani lazima wawe kwenye, yani wajiweke kwenye nanili akili zao kwamba lazima wawe tayari kutumika na kutoa. Na kati ya vitu ambavyo lazima vitamfanya mtu atumike ni mtoto. Tuseme hata nyumbani, yani kabla hamna mtoto maisha yanaenda tu, mtu anaweza akawa na mambo yake anafanya, hana muda na watu wengine, lakini mtoto akija kutokea ghafla kila kitu kinakuwa kuhusu mtoto, kila mtu anaanza kushughulikia pale, yani akili zake hata akiwa sehemu gani kule anawaza, hivi yule mtoto amekula, hivi yule mtoto atavaa nini, yule mtoto atafanyaje, atakula nini, yani tayari yuko kwenye hiyo, yani tayari akili yake iko kwenye huo nanili hiyo mindset, yani kwamba tayari yuko kwenye hiyo mode kwamba anafikiria mtoto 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 itakuweje. Na kwa staili hiyo tayari tunaona mtu anakuwa kwenye hali ya kutumika. Naona kwenye Wagalatia 4 mstari wa kwanza na wa pili anasema, lakini nasema kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto, hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yeyote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Kwa tunaona hapa ni watoto wana hiyo nafasi ambayo ni kubwa sana, na pia watoto ni muhimu. Tunaona kwa kipindi cha zamani watoto walikuwa wanabaguliwa, na pia watoto yani pamoja na kwamba walikuwa wanategemewa kuwa taifa la kesho, lakini walikuwa hawaangaliwi kama watu wa muhimu wakiwa wadogo. Na hicho ni kitu ambacho tunaona ni cha kushangaza. Kama mtu unategemea leo na kesho atakutunza wewe, au leo na kesho atafanyaje, atakuwa mtu fulani ambaye atawaongoza, au labda atakuja atoe kitu fulani ambacho kitatusaidia, agundue kitu fulani. Sasa kwa nini unakuwa unamchukulia kwa jinsi ya kawaida sana mtoto? Tayari yani kwa unakuwa tayari umesha feli. Kwa hiyo tunaona niwasomea hapa kwenye Zaburi 125 mstari wa 3 hadi wa 5 inasema kwamba kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa.
Ni 127, Zaburi 127 mstari wa 3. 127 mstari wa 3. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule aliyejilaza podo lake hivyo, naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Kwa hiyo tunaona kwamba mpaka hapo, yani jinsi tunavyowachukulia hawa watoto leo hii ndivyo watakavyokuwa wakija kuwa wakubwa. Na tuna hii nafasi ambayo tumepewa na Mungu. Tunaona hapa kwamba watoto ni urithi na pia ni kama ile podo ya mishale, yani jinsi ulivyo na hazina yako umeiweka hapo nyuma. Kwa hiyo ndo kama mtoto. Kwa hiyo lazima tunavyo hii nafasi ambayo tumepewa, mtu anapewa mtoto, wewe una mtoto, tayari inabidi uwe kwenye hiyo nafasi yako kwamba umchukulie, yani umweke kwenye nafasi ya umuhimu, na pia yani ndo nafasi yako ya kuandaa kizazi kinachokuja ambacho ni muhimu sana kwa jamii yetu, na pia tunaona ni muhimu sana kwa Mungu kwamba hawa watoto wasikoseshwe chochote, na pia ni haki yao kubarikiwa na pia kuwepo kwenye uwepo wa Mungu.
Asante sana dada Gwanto. Ilikuwa ni katika siku ya Jumatatu ambapo ni jana tu tulizungumzia habari ya ndoa, tukaona namna gani Mungu anatamani familia zetu ziwe na ndoa, ziwe kwa namna gani, lakini siku ya leo anaendelea na kugusa sehemu nyeti, sehemu ya watoto. Mtoto anapokuwa mdogo ndipo sehemu pa kumtengeneza. Hata Waswahili walikuja kabisa na kamsemo like samaki mkunje angali mbichi, akikauka mambo yanaharibika, hakunjiki tena. So katika uchanga wa mtoto ndipo pa kumpandikiza neno la Mungu, lakini pia katika uchanga wa imani ndipo mtu anapopaswa kuimarishwa ili apate kukua katika hiyo hali. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu, tunasonga mbele. Siku ya Jumanne, uwekezaji bora kabisa. Karibu.
Asante mwenyekiti. Uwekezaji bora kabisa. Kwanza mwenyekiti, hili somo linahusu karibu jamii nzima, ukizingatia kwamba kila mtu anawaza uwekezaji sasa hivi. Kwa mfano nchi yetu sasa hivi na lizungumzia sana hili swala la uwekezaji, linakaribisha wawekezaji kutoka nje na ndani, linahamasisha. Na hata hivyo Mungu naye anatuhamasisha tuwekeze, na anatuhamasisha tuwekeze wapi? Tutajifunza katika somo hili. Kwanza kabisa tukisoma katika kitabu cha Marko sura ya 10 aya ya 17 hadi 31, naomba mwenyekiti utanisomea
Marko sura ya 10 aya
aya ya 17 hadi 31. Kuna mtu hapa ambaye Yesu anamwalika afanye uwekezaji na alikuwa tajiri sana.
Okay. Aya ya 17.
Unaweza
Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda. Akamwambia, umepungukiwa neno moja, enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia watoto jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao wakashangaa mno wakamwambia, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akasema, kwa mwanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amini nawaambieni, Hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza.
Asante mwenyekiti. Hapa tunaona huyu mtu anauliza swali la msingi ambalo kwa kweli ni swali ambalo wote tunapaswa kujiuliza. Nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Yesu uzima wa
Sasa anapoenda kwa Yesu, huyu mtu haulizi hili swali kwa sababu ya kujikinai, labda anajiona kwamba yuko safi sana, au hakuwa anauliza kama wengine waliowahi kumuuliza Yesu kwa kumjaribu. Yeye hapa anauliza swali akiwa anataka kweli kurithi uzima wa milele. Najua sisi hapa na mtazamaji pia, kuna wakati fulani tunaweza tukawa na swali kama hili kwa Yesu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Na Yesu haachi ili swali bila kujibiwa, kwa sababu anaona umuhimu wa jibu lake. Na huyu mtu anapopewa sharti la kwanza, au niseme maelezo ya mwanzo kwamba ufanye nini ili upate uzima wa milele, anaambiwa shika amri. Kwa kweli kushika amri za Mungu na uzima wa milele ni vitu ambavyo haviwezi kuachana, kwa sababu amri za Mungu ndicho kigezo cha hukumu. Hukumu itazingatia amri za Mungu. Ikiwa tu unataka kurithi uzima wa milele, zingatia amri za Mungu. Najua sio kwa kufanya hivyo, yani haturithi uzima wa milele kwa kushika amri, yani kwa matendo yetu, lakini tunarithi uzima wa milele kwa sababu Yesu alitufia, na baada ya kutufia akatuokoa kutoka kwenye dhambi, basi ametuweka katika barabara ya kushika amri zake. Sasa huyu mtu anaambiwa shika amri, na anasema mwalimu, nimeshika hizi tangu utoto wangu. Yaani unajua mwalimu, unajua mwenyekiti, kama mtu kama huyu anaweza akawa kama Wakristo wengi ambao wanajuhudi sana katika kumcha Mungu.
Yes.
Hayo mambo kulipa zaka nafanya, yani hayo sio shida kabisa. Yani kila Jumamosi, kwanza mimi mtunza sabato mzuri kabisa. Yani huyu mtu hakuwa na shida kwenye amri za Mungu. Kwa kile ambacho alikuwa anakifahamu alikifanya vizuri. Lakini kuna kitu ambacho kilionekana kinapungua hapa. Yesu kwanza hapa anaonekana kwa vile tu alivyokuwa na juhudi anampenda. Yani tofauti na mitume na Mafarisayo, huyu mtu anaonekana ana juhudi, alafu si tu juhudi, yani ana juhudi ya ufalme wa Mungu.
Mafarisayo.
Ukizingatia maswali ambao wanafunzi wanamuuliza Yesu mara nyingi, wao wanamuuliza ni lini utakuja kuwapatia Israeli ufalme. Wengine wanataka wakae upande wa kulia na wengine kushoto. Wengine yani wanataka tu mambo ya hapa. Lakini huyu mtu anataka uzima wa milele, Yesu anampenda. Unajua hili ni jambo ambalo ni kweli kabisa. Ikiwa wewe na mimi tunatafuta uzima wa milele tangu moyoni kweli, Yesu anatupenda. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kinakuwa kimepungua kama kwa huyu mtu. Huyu mtu kama angekubali tu kutoa moyo wake kwa kusikiliza yale maelekezo ya mwisho, uza mali zako, wape maskini, then nifuate, utakuwa umejiwekea hazina mbinguni. Kama angesikiliza hilo wazo la mwisho la Yesu, hilo sharti la mwisho, basi ufalme wa Mungu ulikuwa umehakikishwa. Unajua hata na sisi ufalme wa Mungu umehakikishwa kwetu ikiwa kweli tunatafuta uzima wa milele na tutajitoa tu mioyo yetu kusikiliza bila kuogopa kwamba watasemaje au nitaonekanaje. Toa moyo wako ukalitii neno la Mungu, ukamtii Kristo anachosema. Hapa anaambiwa auze mali zake akawagawie maskini. Unajua ni jambo ambalo ni la kweli kabisa. Ikiwa sisi tuna mali alafu hatufanyi chochote kwa ajili ya kupunguza Ugumu wa maisha au maumivu ya maisha kwa rafiki zetu au niseme ndugu zetu au majirani zetu ni kitu ambacho hatutakuwa tunafanya kwa ajili ya uzima wa milele. Sasa hilo ni jambo ambalo ni lazima tulifanye ili tuingie uzima wa milele. Si tu kwamba tushike amri 10, lazima pia tuhangaike kwa ajili ya wengine. Yesu alikuja kutoka mbinguni, akaacha hayo yote, akahangaika, akateseka sana kwa ajili yetu, na sisi tunapaswa kufanya hivyo hivyo. Sasa huyu mtu akashindwa kusikiliza wazo au niseme amri ya mwisho. Jambo hili hili linarudiwa kwetu. Kama Yesu aliposema kwa huyu mtu, uza mali zako ukawape maskini, utakuwa na hazina mbinguni. Yesu anarudia kauli hii kwetu pia. Zile talanta ambazo Mungu ametupa, mali ambazo Mungu ametupa, karama ambazo Mungu ametupa, Yesu anataka tuzitumie kwa ajili ya kuwatumikia wengine. Ukisoma sura ya 24 ya kitabu cha Yoshua, neno la Mungu linasema, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Hili ndilo neno ambalo Yesu alilisema pia kwa huyu mtu. Yaani kwa kusema uza mali zako ukawape maskini ni sawa na kusema chagueni hivi leo mtakayemtumikia.
Yes.
Je, utataka kuendelea kuzitumikia mali zako au utataka kuzitoa kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Unajua huyu mtu kweli, mali sio dhambi. Mali ni kitu kizuri tu, lakini sasa amekuwa mtumishi wa mali, anazitafuta tu, anazitafuta tu, anazitafuta tu, alafu hazina lengo. Unajua wewe na mimi tunaweza tukawa na jambo hilo hilo, unawaza kuwa tajiri, alafu hauwazi kufanya kazi ya Mungu, hauwezi kuwasaidia maskini kwa hizo pesa ambazo Mungu atakupa, hauwazi kusapoti kazi ya Mungu kwa namna yoyote. Unawaza tu kulimbikiza, kulimbikiza, kulimbikiza. Huyu mtu ijapokuwa alikuwa anashika amri za Mungu, kwa sababu alikuwa na mawazo ya kulimbikiza, labda pengine kama mimi na wewe, basi hawakuwa wanaqualify kwa ajili ya uzima wa milele. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 5, waraka wa Yakobo sura ya 5, Yakobo anatoa onyo kwa kanisa. Anasema, ole wenu matajiri mnaojilimbikizia mali siku hizi za mwisho. Unajua hili ni jambo ambalo ni hatari sana. Kuwaza tu kwamba ufanikiwe, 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 lakini lengo sio kusupport kazi ya Mungu, ni hatari sana. Tena ni hatari sana. Kwa hiyo Yesu anatutaka ili turithi uzima wa milele, si tu tuzishike amri, lakini pia tutumie talanta zetu na vyote ambavyo anatupa kwa ajili ya uzima wa milele, na tutafute kwa ajili hiyo tu na si vinginevyo, kwa sababu haina haja ya kutafuta mali alafu ukawa tu unaongeza ongeza alafu baadaye ukafa ukaziacha, haina haja. Kwa hiyo wito ambao Yesu anatupa leo, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Je, tutatumikia mali kwa kuendelea kuzitafuta tu bila lengo, au tutazitafuta kwa ajili ya ufalme wa Mungu na kwamba tutazitumia kweli kweli? Asante mwenyekiti.
Yeah, asante sana ndugu Julius. Kwa ufupi, uwekezaji ulio bora kabisa, hazina yako ilipo ndipo ambapo na moyo wako ulipo. Kwa hiyo amua kuwekeza katika neno la Mungu, ndipo ambapo na moyo wako utakuwa huko. Katika siku ya Jumatano, karibu ndugu Lucas.
Asante. Jumatano anasema, je, unaweza kukinywea kikombe changu?
Ombi.
Je, mnaweza kukinywea kikombe changu? Hii ni mwendelezo wa kile ambacho Kristo anataka wanafunzi wajue. Yumkini anaenda kuwaacha sasa, ili sasa hiki kitu kiendelee kutokea pale kwenda mbele. Ukisoma kitabu cha Marko 10:32 hadi 45, utasoma kwa muda wako ndugu mtazamaji. Tunapata kisa cha vijana wawili hapo katikati. Kuna kijana mmoja anaitwa Yakobo na mwingine anaitwa Yohana. Wanamwendea Kristo na wanamtaka ya kwamba atakapopata ufalme Mmoja akae mkono huu, mwingine akae mkono ule. Na Kristo anawajibu, anawaambia, je, mnaweza kukinywea kikombe changu? Lakini sio hivyo peke yake, anawauliza, na je, ule ubatizo ambao nitakaobatizwa mimi na ninyi mnaweza kubatizwa nao? Nao kwa kurashi wanajibu, wanasema ndio. Wakristo wengi wa leo kama wa nyakati zile tumekuwa na mitazamo ya dini rahisi, dini nyepesi. Tutakapoingia kanisani, tutakapomjua Kristo ni raha tupu, kutelezea tumbo. Watu wanasema tunatelezea tumbo tu. Kila kitu kipo, mali ipo, amani ipo, kila kitu kipo. Lakini Kristo anawajibu Wakristo nyakati zile ambao walikuwa na mtazamo kama Wakristo wa leo, je, mnaweza kukinywea kikombe changu? Ukweli ni kwamba hizo raha pamoja na kwamba ndio zipo, si ndio? Zipo, lakini trouble katika dunia hii inahusiana na Ukristo ni zaidi pia ya raha. Kuna kunyanyaswa, kuna kukataliwa na mambo mengi ambayo ni negative ambayo Wakristo lazima tujiandae kukutana nayo. Sasa wakati umeingia na mtazamo ambao ni positive kwamba nitaingia, nitapona, nitaingia, nitapata mali, nitaingia, ni rahisi sana kukata tamaa pale ambako utaona mambo hayako hivyo. Kwa Kristo anajaribu kuweka kitu ya kwamba je, mnaweza kukinywa kikombe changu, kitu ambacho wakati fulani hawakuwa tayari kukipokea. Ukisoma hapo mahali chini, nafikiri ni paragraph kama ya tatu, ya paragraph ya kwanza, ni kitu ambacho kwanza hawakuwa tayari kukisikia. Alikipush lakini walikipuuzia. Walikipuuzia. Lakini mwisho wa siku tunaona ya kwamba walielewa, si ndio? Na hawa wanafunzi wawili, mmoja ambaye ni Yakobo ndo alikuwa ni mwanafunzi wa kwanza kufa kifo ambacho, si ndio, ni cha ajabu, si ndio? Cha wafia dini. Lakini huyu mwingine anapata maisha marefu katika kisiwa cha Patmo kikiwa na uzoefu fulani ambao si wa kawaida. Walielewa baadaye. Kwa hiyo unapoingia katika Ukristo, katika wanafunzi, jiandae pia Mkristo leo kama ambavyo Kristo alitufundisha nyakati zile, aliwafundisha wanafunzi wa nyakati zile ya kwamba unapomfuata Kristo, kubaliana pia na kila ambacho ni matokeo ya kumfuata Kristo. Lakini bado kuna kitu kingine mwalimu, mwenyekiti, ndugu mwenyekiti, dhana ya kumfuata Kristo imejengwa pia katika dhana ya uongozi. Ule uongozi ambao Kristo anataka wanafunzi wajue nyakati zile ni tofauti sana na uongozi ambao tumekuwa nao leo, si ndio? Unajua kiongozi wa leo ni kiongozi ambaye angefaa kukaa mahali, si ndio? Ananyosha kidole, fanya kile, fanya kile, fanya kile, si ndio? Lakini Kristo anatoa mtazamo mpya wa kiongozi. Anasema kama wewe unataka kujikaunti kama kiongozi, ni lazima ukawatumikie wengine, si ndio? Na haya mambo tumeyaona hata katika masomo yaliyopita ya kwamba kiongozi anakuwa defined na responsibilities, si ndio? Sio ile throne aliyoikalia kwamba wewe ni president, wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni nani ni nani. Kama hauko responsible enough, si ndio, kuwatumikia wengine, basi hiyo nafasi ni haikufai. Mambo ya zama zimebadilika. Kama Wakristo inabidi tujue hili. Kama unataka kujicount kama kiongozi, si ndio? Na kimsingi unapokuwa mwanafunzi, unapoteuliwa kuwa Mkristo, umeingia katika uongozi, nenda ukawatumikie wengine katika viatu vyao.
Basi mwalimu ubarikiwe na naishia hapo, asante.
Ya, asante sana Lucas. Siku ya Alhamis wataka nikufanyie nini, Boniface?
Asante. Naam, tunakutana na kisa cha kipofu katika Marko 10 mstari wa 46. Naam, tunakutana na kipofu huyu ambaye anajulikana kwa jina la Bartimayo, mwana wa Timayo, kama inavyoelezwa kwenye Marko 10:46 mpaka 52. Tunaona changamoto yake ya kutokuona na inaonyesha msafara wa watu wanapita pamoja na Yesu, lakini yeye anasikia tu ni kelele za umati wa watu, hajui nini kinatokea. Na Biblia inaonyesha anajaribu kupeleleza nini, kuna nini, lakini watu wako kimya, hakuna jibu linatolewa. Kama ambavyo tumeona, yani kuna mwendelezo wa habari ambayo imekuwa ikizungumzwa kwenye kitabu hiki kwamba kuna usiri fulani wa kumtambulisha Yesu ambao unaonekana katika kitabu cha Marko, na watu ndo wanaonekana kuwa na nadharia hiyo, hamtambulishi Yesu kama Masihi, lakini inaonekana anagundua kwamba Yesu ni Masihi na anaanza kupaza sauti yake kwamba mwana wa Daudi unirehemu. Na anapaza hivi mpaka Yesu anasikia. Kwa nini anamuita mwana wa Daudi? Na hili jina ni kwa nadra sana kwa watu kumuita Yesu, na anarejelea kile ambacho maandiko anakiandika katika mafungu ya Isaya 11, Yeremia 23 mstari wa 5 na 6, Ezekieli 34, Ezekieli 37 na 24 na mafungu mengi. Biblia inatabiri juu ya chipukizi ambayo inatoka katika ukoo uzao wa Yese. Biblia inatabiri kwamba Mungu angemuinulia Daudi mfalme kutoka katika ukoo wa Daudi. Kwa anapoita mwana wa Daudi anarejelea ukoo wa kifalme, anamtambua Yesu kama mfalme, kama Masihi ambaye aliahidiwa. Na Biblia inatabiri kwamba katika mikono yake huyu Israeli ingekaa salama. Na tunaona katika Isaya 11 ahadi mbalimbali ambazo maisha ya Israeli yanabadilika chini ya huyu mtawala wa ajabu. Katika Yoshua, katika Zekaria 3 mstari wa 8 pia anatajwa kama chipukizi, na Zekaria 6 mstari wa 12 malaika anapozungumza na habari hizi zinapomfikia Yoshua anaambiwa habari ya chipukizi ambaye anatajwa ndiye Yesu, chipukizi kutoka katika kwa Daudi. Kwa hiyo anamaanisha kama Yesu Masihi, kama ahadi ambayo, kama uzao uliokuwa umeahidiwa. Lakini Yesu anaposikia anamhudumia. Japokuwa watu walikuwa wanamkatisha tamaa, hakukata tamaa. Yesu anaisikia sauti yake, anaagiza watu wamlete, anasema wataka nikufanyie nini? Ndilo somo la wiki la siku ya leo. Lakini kipofu anaeleza wazi kwamba nataka nipate kuona. Yesu anamtendea hivyo. Lakini kuna vitu vingine tena tunaviona vya ajabu kwa huyu kipofu. Sio kwamba tu alikuwa anamuita Yesu. Anapoitwa Yesu anapomwambia mleteni, anatupa vazi lake. Vipofu wakati wa Yesu na hata katika jamii zetu nyingi tunaona ni watu wa hali ya chini sana. Na hasa kama hawa katika kipindi hicho inaonekana walikuwa jamii ya chini sana, ambao walikuwa level moja na maskini, yatima, na yani watu wa level ya tabaka ya chini. Kwa hiyo vitu walivyokuwa navyo pale walikuwa wanavitegemea sana, kama vazi. Tunatambua vile vazi ambavyo linaweza kumstiri mtu, na huenda inaweza ikawa ndilo shuka hilo hilo ndio sehemu pa kulala, mtu anakaa hapo ili aweze kuomba. Lakini kipofu kwa kawaida akiangusha kitu hawezi kuipata kwa namna ya kawaida, na hasa katika umati huo. Kwa hiyo ni kana kwamba alikuwa akivunja tumaini lake juu ya vitu hivi vya kila siku ambavyo angeweza kuvitumia. Kwa hiyo anatupa kabisa, maana hata angerudi pale uhakika wa kulipata ni mdogo sana na ni kwa taabu. Kwa hiyo anapomaanisha hivyo, anamaanisha tumaini lake linaelekezwa kwa Yesu. Anajua kwamba pale atapata msaada, tofauti na vile ambavyo watu wengine walikuwa wakimdhania Yesu. Na kweli tunaona Yesu anamponya. Kwa hiyo kisa hiki kinatufundisha nini? Ni kisa cha pili cha kipofu anayeponywa katika mfululizo huu wa kuwafundisha wanafunzi, na inarejelea kile ambacho Yesu anatamani wanafunzi wake wafumbuliwe macho waweze kupokea mafundisho yake ambayo anayafundisha. Asante.
Ya, asante sana ndugu Boniface. Mtazamaji unayetufuatilia, ni kipindi cha Lesoni juma hili, kipindi ambacho kinakujia wewe kupitia YouTube channel ya Sakina na kinakufikia wewe kila usiku wa saa 2 isipokuwa wiki hii.
Sidhani kama tutaweza kuona kila usiku, ila kwa siku ya leo basi upatapo notification hii jaribu kutenga muda na wakati kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Kwa ufupi, kwa juma hili zima tumekuwa tukiona namna gani bado Yesu alikuwa akizidi kufundisha wanafunzi wake, namna gani hata atakavyoondoka awaache katika mazingira ambayo yatakuwa ya kujinyenyekeza na maisha ya Ukristo yakazidi kukua na kuendelea. Tumeona part muhimu zaidi ambayo ameimalizia ndugu Boniface kwamba Yesu ndiye awe tegemeo kwetu, yani yeye ndo awe pekee ambaye sisi tutamtumainia na kumtegemea katika nyakati zote. Lakini katika siku ya Ijumaa kuna nukuu natamani nikusomee mtazamaji. Anasema, daima Yesu alikuwa mpenda watoto, alikubali huruma yao ya kitoto na upendo wa wazi ambao haujaathiriwa. Sifa yao ya shukrani kutoka katika midomo yao safi ilikuwa muziki masikioni mwake. Iliburudisha roho yake baada ya kuumizwa na watu wenye hila na nafiki. Popote alipokwenda Mwokozi, hali yake ya wema na fadhila iliwavutia sana watoto. Hili ni nukuu katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote sehemu ya pili ukurasa wa 123. Kwa hiyo mwandishi naona anahitimisha na kukazia part nzuri ya watoto. Kwa ajili gani? Anatamani ile tabia ya uhalisia, ya ukweli, ya uwazi ya watoto ndio tuwe nayo sisi. Na tutakapokuwa na hiyo tabia tu, nadhani mambo yatakuwa mazuri na shwari. Maana watoto wako very sincere. Hata anapokwazika na ambavyo anasamehe mapema, hata ambavyo anakuwa anaelezea vitu, anavyotoa shukrani, inaonyesha ni namna gani yote anayoyafanya ni ya dhati. Ndicho ambacho Yesu anatamani tuige mfano wa watoto ili kuwa wanafunzi bora. Kwa hiyo tunatamani hata wewe unayetufuatilia uweze kuadapt baadhi ya vitu ili kuwa mwanafunzi bora, kuishi katika wanafunzi. Kuishi katika wanafunzi kuna gharama zake, lakini basi Yesu aliyetumaini akapate kutupatia nguvu zaidi za kuweza kunyenyekeza na kuishi kama ambavyo anataka. Bwana akubariki sana. Karibu katika kanisa letu la Sakina lililoko Arusha Sakina, katika ibada itakayo kuja siku ya Sabato inayofuata. Tulikuwa na ndugu Brian, dada Gwantwa, tulikuwa na Julius, tulikuwa na Lucas, tulikuwa na Boniface na mimi niliyekuwa mwenyekiti naitwa Witness. Bwana akubariki sana, tukutane katika somo la juma linalofuata. Basi Brian, karibu tupatie ombi la kufunga.
Basi tuombe. Nakushukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya kujifunza somo hili la wiki hii. Somo lilikuwa linatufunza jinsi ya kuwa wanafunzi na kufuata wewe Kristo. Masomo haya huenda yaliandikwa miaka 2000 iliyopita, lakini yanahusika hata katika maisha yetu wa Kristo wa karne ya 21. Tusaidie kuweza kuyaelewa na kuyaishi siku kwa siku, na ukazidi kuwa baraka katika maisha yetu. Tunaomba machache kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.